Katibu wa kutetea haki na mali za Waislamu Sheikh Ponda Issa Ponda apandishwa kizimbani akiwa na wenzake 49 wakishtakiwa kwa makosa matano. Na katika michezo, kampuni ya Vodacom ina matumaini kwamba mwafaka utapatikana kuhusu utata wa Yanga kutovaa jezi za udhamini. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tunaanza na taarifa ya habari. Askari polisi mmoja wa kikosi cha kutuliza ghasia Ziwani mjini Zanzibar mwenye namba F2501 CPL Saidi Abdrahman Juma ameuawa kwa kukatwakatwa mapanga na watu wanaosadikiwa kuwa ni wafuasi wa jumuiya ya Uamsho. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo, Kamishna wa polisi Zanzibar CP Musa Ali Musa amesema ameuawa majira saa 6:30 usiku wa kuamkia leo wakati akiwa njiani kurejea nyumbani baada ya kumaliza zamu yake ya kazi.
Mpaka muda huu watu 10 wamekamatwa kwa tuhuma za makosa mbalimbali yaliyotokana na vurugu hizo. Upelelezi wa kujua ukweli juu ya uvumi wa kutekwa kwa Sheikh Faridi bado unaendelea na misako mbalimbali imeanzishwa kuwakamata wale wote waliofanya mauaji ya Koplo Saidi Abdurrahman.
Amesema kuuawa kwa askari huyo kunafuatia fujo na vurugu za wafuasi wa jumuiya hiyo ya Uamsho walizoanzisha kufuatia taarifa za kupotea kusikojulikana kwa kiongozi wa jumuiya hiyo Shehe Farid. Kutoka Dar es Salaam, Esther Zelamula, Channel 10.
Katibu wa kutetea haki na mali za Waislamu Sheikh Ponda Issa Ponda jana alipandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akiwa na wenzake 49 wakishtakiwa kwa makosa matano kutokana na kuvamia kiwanja kinachomilikiwa kihalali na kampuni ya Agritanza Limited kilichopo Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Katika kesi hiyo namba 245 ya mwaka 2012 inayojumuisha watuhumiwa hao wanawake 12 na wanaume 38, washtakiwa hao walikana mashtaka yote wanayotuhumiwa nayo, ambayo ni shtaka la kwanza la kula njama kwa nia ya kutenda kosa. Shtaka la pili ni kuingia kwa nguvu kwenye ardhi inayomilikiwa na kampuni ya Agritanza Limited. Mashtaka mengine waliosomewa leo na Jamhuri mbele ya Hakimu Stewart Sanga ni kujimilikisha kwa nguvu ardhi inayomilikiwa na kampuni ya Agritanza Limited iliyopo Chang'ombe. Shtaka la nne likiwa ni wizi wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 59.6, huku Ponda Issa Ponda akiongezewa shtaka la tano la uchochezi wenye nia ya kuhamasisha utendaji kosa. Hata hivyo, mahakamani hapo upande wa mashtaka uliwasilisha hati ya mkurugenzi wa mashtaka ikizuia dhamana kwa mshtakiwa namba 1 Ponda Issa Ponda kwa kile kilichoelezwa na DPP kuwa amezuia dhamana kwa ajili ya usalama wake na maslahi ya jamhuri. Hata hivyo, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo leo, Stewart Sanga, ameelezea kutotoa uamuzi wowote juu ya kesi hiyo kwa kuwa yeye sio hakimu aliyepangiwa kuisikiliza. Kesi hiyo imepangiwa kwa hakimu Victoria Nongwa ambaye inadaiwa yupo katika semina. Licha ya jitihada za upande wa utetezi wa watuhumiwa hao kupewa dhamana leo, hakimu Stewart Sanga alikataa ombi lolote na kuahirisha kesi hiyo hadi itakaposikilizwa tena Novemba mosi mwaka huu.
Naam, tayari watuhumiwa hao wameshapelekwa rumande na hadi hapo kesi itakaporejea tena Novemba mosi mwaka huu 2012. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, David Ramadhan wa Channel 10.